Hello, uhali gani mpenzi mtazamaji wa AkejoMedia, karibu tena kwenye kipindi cha Elimika na AkejoMedia. Lakini pia leo nimebarikiwa kupata wateja ambao ni vijana wa shoka kama mnavyowaona, wamesmile, wanacheka, lakini pia wamekuja kututembelea. Tunataka tuwasikilize waongee moja mbili tatu kuhusiana na maisha labda au labda na mambo kadha wa kadha. Sitaki kuongea kitu ambacho kimewaleta, wataongea wenyewe. So kwa majina naitwa Ndaize Felix, naomba uwe na mimi mwanzo mwisho katika kipindi cha Elimika na AkejoMedia. So kama unavyoona hapa, tunaanza na upande wa kushoto pale, tunaanza na rafiki yetu pale, atajitambulisha, lakini pia atasema kazi yake, labda kama ni mwanafunzi au labda ni mwalimu, lakini pia atasema kama ni kazi zingine anazozifanya. Tunaomba tuwasikilize, karibuni sana.
Ndio salamu kwenu nazitoa, na mimi naitwa kwa jina la Murula Bahiga Jonathan, mimi mwanafunzi hapo hapa Africa University. Ila nimefurahia sana kushirikiana ninyi hapo kwenye kipindi hiki cha Elimika na AkejoMedia. Asante sana.
Karibu sana bwana Jonathan. Lakini pia kwenye upande wa pili pia naona vijana wawili wamekuja wamevaa sare ambazo zinafanana. So naomba ni utambulisho na naomba kujua uwepo wako hapo, jamaa wa katikati hapo.
Shalom shalom, ninawasalimu wote. Pia ninafurahi kwa majina ninaitwa Iber Mathieu. Ninashukuru pia kuwa mahali hapa katika kipindi hichi na nimekaribishwa vizuri.
Ndio.
Ninafurahi sana na asante sana.
Karibu sana bwana Iberi kwenye studio za Media Akejo, lakini pia tunaomba kutambua uwepo wa ndugu yetu hapa.
Shalom, shalom. Ya, jina langu ni Samuel, niko mwanafunzi nasomea ku Université Espoir d'Afrique. Ya, niko mwanamemba wa kundi Le Messager.
Oh, ni mwanamemba wa kundi la Messager.
La ya,
Oh, ndo hizo maandiko imeandikwa kwenye t-shirt.
ndio hizo hapa hivi.
Le Messager, Messengers.
Ndio.
Yeah.
Okay, so pamoja na hayo bwana Jonathan, naomba kujua pale unaposomea university pale umechagua kusomea kozi gani?
Hapo naposomea nimechagua kusoma computer science.
Computer science. Kwa nini ulichagua computer science?
Ndio. Sababu niliona ulimwengu ambao unaokuja utaendelezwa vizuri kabisa na kosi kama hiyo.
Okay. Oh, kwa tukiangalia kwa dunia ya sasa, ulimwengu wa sasa hivi ni utandawazi. Watu wengi wanajikita kwenye mambo ya mtandao.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunaweza tukafahamu ni vitu gani ambavyo unatambua labda kutokana na mambo ya mtandao, kwa sababu tunajua siku hizi wanakuambia kwamba mtandao unalipa. Je, una ujuzi wowote kuhusiana na mambo ya mtandao? Kwa sababu ukiangalia hata kozi uliyochagua ni kozi ambayo inaendana na mambo ya mtandao.
Ndio, tuna ujuzi ila hatujakamilika bado. Tuna ujuzi mchache sana kwa mambo ya mtandao, ni uchache sana kabisa.
Na ujuzi kama upi?
Kama vile kufanya mambo kama vile kwenye TikTok, YouTube, huko tunaweza kutengeneza makaunti ambazo ni za kulipa. Tunaweza kutengenezea kila kitu kizuri kabisa hapo, kama kufanya publicity tunaweza kufanyizia vyote hivi vizuri kabisa.
Okay, ni sawa sana, lakini pia pale kwenye mtandao wa TikTok tuseme, maanake wewe umeshakuwa na akaunti yako
Ndio. Ndio ninayo.
na ile akaunti imeshaanza kukulipa.
Bado sijaanza, si kuna masharti ambayo sijaeneza, ndio maana sijaanza kulipwa.
Na pale kwenye mtandao hasa unajikita na mambo gani? Labda vichekesho au labda mambo ya elimu na nini?
Amna, najitisha na mambo ambayo ni ya shule, muziki na mara mingi na mambo na kazi ya Mungu, mahubiri.
Okay, licha ya hivyo pia lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Na pale kwenye TikTok mtu akitaka kukucheki ataandika jina gani?
Ataandika jina Murula Jonathan.
Okay, watu mnaosikiliza mkitaka kucheki kazi za Mlola Jonathan, ingia pale TikTok na uandike Mlola Jonathan.
Ndio.
Okay, tunaenda kwa Iberi. Iberi, mambo vipi?
Safi.
Familia inasemaje?
Tunashukuru Mungu, familia iko salama.
Sawa sawa. So wewe pamoja na hivyo umesema kwamba ni mwalimu. Wewe ni mwalimu wa sekondari au mwalimu wa primary?
Mimi ni mwalimu wa primary. Kwanza nimesomea elimu wa ufundishaji na pedagojia, na wakati unapata cheti yani diploma, unaanza kufundisha kwanza primary.
Pedagogy. Okay.
Mbele ya kwenda kufundisha sekondari unaanza kwanza na masomo ya chini. Yeah.
Licha ya kazi ya walimu tunajua kwamba mwalimu ndiyo mlezi wa mambo yote, kwa sababu huwezi kuwa presida au tuseme kwamba kuwa rais, na huwezi kuwa mganga au labda tuseme kuwa daktari kama wengine wanavyosema kama hujapitia shule, kwa sababu tunajua walimu ndo walezi wetu, ndo wazazi wetu wa kwanza. Hao wote wanakuja kufuata baadaye. So nataka kujua kwa nini ulichagua kusomea hiyo kazi ya kuwa mwalimu?
Nimechagua kazi ya kusomea walimu kwa sababu nimejikuta ndoto zangu zote nimetamani kuwa mbele ya wengine na kuwaelimisha.
Na kuwaelimisha.
Na nikaona kwamba njia pekee ambayo unaweza kanifikisha kwenye ndoto ni kukuwa mwalimu kwanza.
Sawa sawa.
Na hivi ndio imenipatia nguvu ili nipate kufikia kwenye ndoto zangu. Yeah.
Na katika walimu nao ufanya pale, ni changamoto gani au tuseme challenge ambazo unakutana nazo pale ukiwa pale darasani kufundisha? Kwa sababu tunajua kufundisha watoto wadogo ni kama kujitoa.
Yeah, ni kazi sana.
Na kama sio mzazi ambao una moyo mgumu na moyo wa kuvumilia, watoto ni wanavurugana sana, kwa sababu pale unaweza ukakutana na watoto watukutu ambao wakiwa darasani kabisa, kama sio mtu ambao unavumilia unashindwa. Haswa kwa wewe bado unavyoonekana kijana kijana. Kwanza tuanzie hapo, unafundisha darasa la ngapi?
Okay. Kwa sasa nilikuwa nafundisha darasa la 4. Na changamoto ambazo ni naweza nikasema katika kazi ya kufundisha kwa sasa, kwa sababu nimeshakuwa na experience kama nina miaka sasa 4 niko nafanya hiyo kazi.
Oh, hongera sana.
Kwa hiyo changamoto nilikuwa nikizipata mwanzo Ningaliki naanza kazi.
Mwanzo. Ndio.
Kama ku maîtriser, yani kudhibiti watoto wote ili wasikuuzi kipindi ambapo unafundisha, wapate kukuelewa, yani ilikuwa ni vigumu sana.
Unafundisha, ndio. Ni vigumu sana.
Kipindi ambapo nilikuwa naanza. Lakini hivi nimeshakuwa na miaka ambayo imenipatia uzoefu.
Ndio.
Changamoto zinakuwa ndogo sana.
Lakini pia tunajua kwamba hapo zamani shuleni watoto walikuwa wanawapa adhabu au labda kuwaadhibu, kuwapiga viboko tuseme, ni tofauti na masomo ya sasa.
Ndio. Yeah.
Je, inapotokea labda mtoto akawa mtukutu pale darasani na akavurugana, wewe kama mwalimu unahimilije labda au labda ni unadhibitije ile hali ya mtoto kuwa mtukutu pale darasani? Kwa sababu tunajua darasani kuna watoto unakuta ni watulivu, lakini pia tunakuta kuna watoto wengine wanakuwa ni watukutu sana. Je, pale darasani ukiwa unafundisha ni namna gani unavyomwadhibu mtoto ili kurekebika akawe sambamba na watoto wengine, awe mtulivu au labda awe mtoto mnyenyekevu darasani pale?
Yeah, kufuatana na hiyo swali naweza nikasema kwamba kwanza kwa elimu ya ufundishaji wa sasa inakataza kabisa mwalimu kumwadhibu mtoto.
Ndio.
Yeah. Na wakikukamata kabisa uko na mwadhibu mtoto wanakufukuza kazi. Na gerezani wanaweza kukufungisha kwa sababu ya umefanya kitu ambacho kimekatazwa na serikali ya Kongo.
Kumbe. Ndio.
Kwa hiyo mtoto anapofanya kosa au anapokuwa mtukutu, kuna kuwa na zingine mbinu ambazo tunazitumia kama vile mwalimu ili kumrejesha asirudi kufanya yale mambo ambayo hayaonekani vizuri kwa mwalimu. Tunamshauri au tunamchange plus mahali ambapo walikuwa naikaa tunamuweka mbele.
Ndio.
Akikuwa pale mbele karibu na mwalimu hata kwa mtukutu wala hataweka fujo sana. Yani tunakuwa na mbinu ambazo tunazitumia ili mtoto asiendelee katika kuzubaa, afate mwalimu.
Okay, sasa mbona hapo zamani kwamba watoto walikuwa wanachapwa viboko kama kuadhibu ilikuwa inaruhusiwa na serikali, lakini siku hizi wanakuambia kwamba serikali inakataza. Je, ukiangalia kufatana na dunia ya zamani na dunia ya sasa, kwa nini serikali imeamua kuleta hiyo sharti kwamba mtoto hatakiwi kuadhibiwa siku hizi?
Kwanza niseme kwamba elimu ya zamani ndio ilikuwa nafundisha vizuri par rapport na elimu ya sasa, kwa sababu zamani walikuwa na waadhibu watoto na watoto kabisa walikuwa wanauoga wa kufanya mambo ambayo mwalimu hapendi na wanasoma vizuri na walikuwa na akili.
Ndio.
Lakini kwa sasa pia si kwamba watoto hawana akili au walimu hawafundishi vizuri, wanafundisha vizuri, lakini kuna mambo ambayo serikali ilienda inakosoa kwa kuonyesha kwamba mtoto na fimbo ni mambo ambayo ni tofauti kabisa, hayaendani. Fimbo unaweza kaitumia kwa kuongoza mnyama kama vile ng'ombe, lakini sio kwa kutumia kwa mtoto.
Ndio.
Mwalimu unaweza kufundisha vizuri na ukaweza Kwa dhibiti wanafunzi bila kuwapiga, kwa mashauri, kwa kufanya mambo mengine kadhalika, ili mtoto asiwe mtukutu. Yani tofauti ni kwamba kwa sasa wameweka sana mtoto, wamempatia kipaumbele mtoto kuliko mwalimu.
Mwalimu.
Ila pedagojia ya zamani ilikuwa namuweka mwalimu mbele kuliko mwanafunzi. Kwa hiyo sasa mambo imekuwa imebadilika.
So tunataka kujua ni mbinu zipi unazozitumia pale ukiwa darasani, kwa sababu tunajua walimu wana vipaji tofauti.
Ndio.
Kuna ile hali kwamba mtoto wanafunzi wakimuona mwalimu huu wanafurahia, kuna wengine wakimuona mwalimu huu wanakasirika. Je, ni mbinu zipi ambazo wewe unaweza kuzitumia au labda unazozitumia ili ukifika darasani watoto wapate kukufurahia, lakini pia wapate kuelewa kile unachowafundisha?
Kwanza mbinu ambayo mimi naitumia ni tofauti na wengine walimu, sababu mimi kwa kuweza kuwaweza watoto wapate kunifurahia au wapate kusikia kile ambacho niko nawafundisha, kwanza ninajifanya kama wao.
Safi kabisa.
Kwa maana uwezo kumsaidia mtoto na kumuweka apate kukua na elimu nzuri au kuweza yale ambayo unamfundisha, kama kujifanya kama mtoto, kujishusha yani. Muda mwingine wakati niko nafundisha nikiona kwamba mtoto anasinzia au anazubaa, ninaacha kwanza kufundisha, ninaweka kanyimbo kidogo, naimba, nacheza, watoto nakutana wanafurahi, wanapenda, yani mambo ya kuimba imba, kucheza cheza, yani mtoto kwanza unakuwa unamkamata attention yake. Kipindi ambapo unaona kwamba amefurahi, unaacha kuimba, unarudia, unaanza kufundisha pale kwamba atakufuata vizuri sana,
kwa sababu kale ka usingizi kanakuwa ameimba.
kameenda, Umeweka ka motivation fulani hivi, mtoto anakuwa kwamba ametoka kwa ile mambo ambayo amekuwa ndani, swata amekuwa anaweka fujo, amekuwa na zubaa, anasinzia.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ukishaweka kale ka motivation itamtuma mtoto ashtuke, akufuatilie vizuri sana.
Okay. Na asante sana, nashukuru Bwana Iberi, nimekuelewa vizuri mwalimu.
Ndio.
Lakini pia nataka kufahamu kwamba wewe unafundisha kwenye programu ya Kirundi au unafundisha programu ya Kongo?
Kwanza nimesomea elimu ya ufundishaji kwenye programu ya Kongo. Nilipomaliza nikaanza kufundisha programu ya Kongo hadi sasa.
Na hivyo ambapo umezungumza kwamba labda mtoto akiwa na usingizi lazima uweke kanyimbo fulani ili watoto wachangamke. Ni masomo mojawapo ambayo kwenye kozi uliochagua yamo pale, au labda ni miundombinu yako ambayo wewe umebuni kwamba ukiona watoto wameanza kusinzia darasani lazima uweke kamwimbo waanze kuchangamka?
Kwanza ni deontology ya ufundishaji wa elimu inaturuhusu. Mwalimu anapaswa kuwa mtu ambaye anachangamsha watoto.
Ndio.
Anapaswa kuwa mtu ambaye akiona watoto wako wanamfuatilia, anajitahidi awalete kwenye umakini ili watoto wapate kumfuatilia vizuri sana. Na inaruhusiwa kabisa kwenye programu yetu ya Kongo.
Na pale darasani mnakuwa mpo walimu wangapi?
Darasani kwenye shule ambayo nilikuwa nafundisha tulikuwa walimu wawili.
Wawili.
Mimi nilikuwa nafundisha kuru zote, lakini kuko na mwingine ambaye alikuwa anapana kuru ya Anglais. Ya somo la Kiingereza. Mimi nilikuwa napana somo zote.
Zote. Kwa sababu tunajua haswa kwenye upande wa hesabu wanaitwaje kwa Kifaransa sijui, Mathematics.
Mathematics.
Wanafunzi wengi 90% mwalimu tu akiingia wanafunzi wanajisikia vibaya. Yaani wanatamani yale masaa yaishe. Sijui kama hilo umeshawahi kuona.
Ndio.
Na ni mbinu zipi ambazo unaweza kutumia? Tuachane kwa sababu unafundisha darasa la 4 kwa sababu ni primary, lakini pia najua hata sekondari unaweza kufundisha. So tuingie basi kwenye upande wa sekondari. Ni mbinu zipi ambazo unaweza kutumia wewe kama mwalimu wanafunzi wote wajisikie kufuata lile darasa unalowafundisha, kama ni mathematical waelewe na wafuate, umake sure kwamba wameelewa kile unachokifundisha wewe?
Swali hilo ni ngumu kwa sababu inatokeana na mwanafunzi vile alivyoandaliwa primary.
Ndio.
Akifika sekondari anakuwa kabisa ameelewa somo la kuhesabu, ili kwamba akimuona mwalimu anapoingia darasani ajisikie kwamba ataweza kusoma vizuri bila shida yoyote. Sasa changamoto inakuwa mahali ambapo mwanafunzi akuandaliwa vizuri primary.
Ndio.
Wala akufurahia hiyo kuru, hiyo somo, hakuipenda.
Ndio.
Anakuwa ameendelea hivyo hivyo hata sekondari.
Yaani kwa hiyo ni vigumu sana mwalimu amfanye ule mwanafunzi apate kufurahia hiyo somo au asome vizuri, au hiyo inakuwa vigumu huo mwanafunzi aweze hiyo somo vizuri, kwa sababu inatokana na hali yake ambayo imejiandalia tokea angaliki somo la msingi.
Za msingi kabla hajaingia sekondari.
Kabla hajaingia sekondari.
Okay, sasa kumbe nitakuuliza maswali mengi kwa sababu wewe ni mwalimu, lakini pia nauliza hivyo ili wengine wapate kufahamu kile ambacho walikuwa hawakijui.
Ndio. Ndio.
So kuna wakati unakuta mwanafunzi yupo vizuri primary, anakuwa anatoka wa kwanza, wa pili, anachezea wa kwanza, wa pili, anachezea wa kwanza, wa pili, mpaka anakuja kumaliza primary.
Ndio. Ndio.
Anapoingia sekondari unakuta ameshuka chini mpaka inafika wakati kabisa nakuja kutofika hata katikati. Hiyo inatokaje? Inakuwaje? Ni uzembe wa mwalimu au ni upuuzi wa mwanafunzi?
Hapana, sio uzembe wa mwalimu au upuuzi wa mwanafunzi. Kwanza niseme hichi kitu kwamba primary ni kipindi ambapo alifunzwa na mwalimu mmoja. Na huyo mwalimu mmoja alikuwa anapana somo zote akiwa umoja.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anajua elimu ya kila mwanafunzi.
Mmoja yeye.
Pale ni rahisi kwamba acheze kwa ile sehemu ya wa kwanza, wa pili. Lakini anapofika sekondari, sio mwalimu wa kwanza ambaye atatoa somo zote. Huyu anaingia anapana jiografia, mwingine anapana historia, mwingine anapana sijui hesabu, Kifaransa, Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo vile walimu wanakuwa wengi wanapana somo tofauti, na kila mwalimu anakuwa na mbinu zake za kufundisha.
Ndio.
Na inawezekana kwamba mwanafunzi anaanza kuwa anaelewa mbinu za mwalimu ambaye anapana somo la Kifaransa kuliko mwalimu ambaye anapana somo la jiografia au historia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tofauti ya kusema kwamba apoteze ile sehemu ambapo alikuwa anatoka kwenye primary wa kwanza, wa pili, akifika sekondari kwamba anakuwa anashindwa kujua mbinu za walimu wote vile wanavyofundisha.
Okay.
Ya. Unakutana kwenye somo la Kirundi, la Kifaransa, la hesabu wanaweza, lakini zingine somo tofauti anakuwa anashindwa kuelewa mbinu za wale walimu wengine. Kwa hiyo changamoto inakuwa hapo hivyo.
Okay, asante Bwana Iberi, nimekuelewa vizuri, lakini pia nitakurudia, ngoja niende kwa Samuel hapo.
Yeah. Asante sana. Okay.
So Samuel, mambo vipi?
Salama baba.
Naona umepoa.
Nimepoa kabisa.
Mwanafunzi wa chuo kikuu, na wewe umechagua kozi gani pale?
Ya, na mimi hapo nasoma informatique
Kama ile ya ndugu ya Jonathan, manake mnasoma kozi moja.
kama ya Jonathan. Ndio. Ndio.
So kwa nini na wewe ulichagua hiyo?
Sasa mimi nilichagua informatique kufuatana na gisi dunia inaendelea.
Okay.
Nilikuta na magari wako natengeneza hizi masiku. Ni gari zinatumia kompyuta.
Ni kompyuta.
Unaingia ndani walitia humo ndani program. Wewe utabonyeza tu mabuto inakupeleka sehemu unataka.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa nikawakuta kugisi dunia inaendelea. Nikisoma vingine ndawakuta tu kule mbele ndakuwa kwamo. Ndakuwa obligé nirudie tena mu computer.
Kabisa kabisa. Sawa sawa.
Hiyo ndio ilituma nasoma computer.
Okay, so tukiangalia mazingira ya wanafunzi ukiwa chuoni, lakini pia na mazingira ambayo unakuwa haupo shule, ni yapi mazingira ambayo unaona kabisa yapo vizuri kwamba unatakiwa, yani mazingira ambayo yanakupendeza ni kama mazingira yapi?
Ya, mimi mazingira yanayonifurahisha kama mwanafunzi ni wakati niko shuleni.
Okay.
Sasa ndafurahi namna gani wakati nina mwalimu, mwalimu anayefundisha vizuri. Sababu kuna walimu wanafundisha ili wapokee tu mshahara wao waende. Sasa kuna wengine wa mwalimu anafundisha ili mwanafunzi apate kitu kichwani mwake.
Okay.
Kama ni huyo mwalimu ndiye ananifundisha juu nipate kitu, mimi nafurahia sana kubaki shuleni kuliko nyumbani.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na baada ya kumaliza sasa, baada ya kuhitimu university, ni mpango gani ambao unautarajia kufanya au labda ni mawazo gani ambayo labda future ambayo unakuja kuiona hapo mbeleni ni kama future gani?
Sasa kama mimi kufuatana na mipangilio yangu ya ndamaliza huu mwaka.
Au mwaka ndo namaliza, una graduate mwaka huu?
Ndio, ndamaliza huu mwaka. Ndio.
Okay.
Sasa mimi nadhani kufanya formation académique, formation académie militaire. Ya ndafanya formation ya 6 mois na kuwa kama vile officier.
Okay.
Ndio malengo langu hilo.
Okay. Na
Na ndio hicho ndio kilituma nasoma kompyuta ili nianze kuendesha ma drone Nianze tumikisha vifaa vya vita vya kisasa kwenye kompyuta.
ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hapo kwenye kompyuta mzee kabisa upo vizuri.
Ya, niko vizuri sijakuwa vizuri zaidi.
kwa sababu Ukiangalia na unafika ndo unamalizia hivi, na baada ya kumaliza unasema kwamba utaingia kwenye information ya hivyo vitu ambavyo umesomea Miezi 6.
militaire. Ndio.
Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa utatoka kabisa ukiwa upo imara, kwamba mtu yoyote ambaye anakuangalia hapa anajua kabisa hapa Samueli kwenye hiki kitu yupo vizuri, na akitaka kukuajiri anakutafuta kabisa, anasema kabisa huyu nikimpa kazi hatakuja kuniangusha.
Ndio kabisa.
So nataka kurudi tena kwa Iberi mwalimu. Nataka kujua
Ndio.
Vipi pale ambapo unafundisha halafu unakuta watoto wote wamefeli, hawajafaulu, labda tuseme 40% wamefaulu, wamefeli, lakini 60% wote, 60% wamefeli, 40% manake ndo wamefaulu, manake waliofeli kuliko wale waliofaulu.
ni wengi Yeah.
Wewe kama mwalimu unajisikiaje?
Napasha kujutia kwa sababu ni asilimia kubwa ambayo iliyofeli kuliko wale ambao waliofaulu. Kwa hiyo inanipeleka moja kwa moja kujua kwamba nimetumia mbinu za ufundishaji vibaya, Na inatakiwa niboreshe vizuri sana na kubadilisha mbinu nyingine ili kwamba asilimia kubwa ya kufaulu iwe kubwa zaidi, bora kuliko asilimia ya waliofeli.
Vibaya, yes. Yeah, okay.
Yeah.
So tunajua kuna changamoto zingine zinatokea kwenye shule au labda shuleni pale ambapo naona kabisa asilimia ambazo umekamata, labda tuseme kwamba tutakamata kwamba 60%. 60% hapa ndipo mwanafunzi atakapofaulu. Lakini unajikuta mwanafunzi amefika 59.5%. Yaani amekosa nusu tu ili afaulu. Wewe kama mwalimu unafanyaje hapo? Je, utamwongeza hiyo nusu ili aendelee au nusu itamfanya arudi mwaka mzima?
Kwanza tunachunguza uhalisia wa huyu mwanafunzi.
Ndio.
Kuna kuwa na vile ambavyo tunatizamia mwanafunzi kama alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anakuja, alikuwa anaonekana siku zote shuleni na kwamba alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anamfuata mwalimu, anasoma vizuri, alikuwa sio mtukutu. Na tunaangalia pia na sehemu ya kama alikuwa analipa vizuri ada ya masomo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiona kwamba kuna condition tatu au nne zinamruhusu kwamba mwanafunzi ambaye alikuwa vizuri tunampatia kibali Yeah.
Okay. Alafu kitu kingine ambacho nataka kujua, vipi kwa yule mwanafunzi ambaye ni mtiifu, anakuja shuleni, hakosi shule hata siku moja, anafuata sheria zote za shule, yani anafika kwa muda, lakini unakuta darasani ni anashindwa yeye.
Ndio. Ndio.
Mna yani mkiangalia wakati wa kuhamishwa darasa jingine mnafanyaje? Hata kama yani kuhamishwa unakuta na yeye amefeli, lakini ni mtoto ambaye kabisa alikuwa ni mtiifu, anafuata sheria zote za shule.
Yuko vizuri,
Mnamsaidiaje huyo?
Huyo kuna kuwa na namna mbili ya kumsaidia huyo mtoto. Kwa hiyo tukiona kwamba amefeli, kuna namna ambayo mwalimu anakuwa anampatia sehemu, yani bahati ya pili, anampatia ule mtihani ambao amefeli sana zaidi, na huo mtihani unakuwa uko na alama nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo anampatia bahati ya kurudilia ule mtihani ili ule mwanafunzi yani kwamba anaweza kaweza. Na lakini tunapofanya hivyo tukaona kwamba ameshindwa, alikuwa mtoto ambaye alikuwa vizuri kabisa, hapo mwalimu anaweza kumpatia kibali
cha kuhama darasa jingine Na kule sekondari tunajua kwamba kuna wengine wanafaulu wanaenda, lakini pia kuna wale wengine ambao walikuwa wanataka kufaulu lakini hawajakidhi vigezo vya kufaulu, ambao ndo wanawarudisha tena kufanya mtihani, ambao kuna mitihani fulani fulani wanakuambia kwamba mfano kama ilikuwa ni historia, jiografia, hapo umekosa kidogo, inabidi urudie huu mtihani.
cha kupita.
Kwa Kifaransa wanasema repêchage.
Awamu ya pili.
So pale manake mtu akiingia repêchage tunajua kabisa ni nusu ya kufaulu au nusu ya kufeli.
Ndio.
Lakini sometimes wanafunzi wengi wameshajiwekea akilini kwamba akishaingia repêchage amepita.
ni nusu ya kufanya.
Je, hilo kama walimu mnaliongeleaje? Ni kipi ambacho mnaweza kushauri wanafunzi kwamba wasijiwekee akili kwamba mwanafunzi akishaingia repêchage ni amefaulu? Ni kitu gani ambacho mnaweza kuwashauri? Kwa sababu tunajua kuna wengine kabisa wanafeli pale pale kwenye repêchage na inaumiza sana, unakuta mwanafunzi ameumia sana. Ya, ni kitu gani ambacho unaweza ukashauri wanafunzi kuhusiana na hiko kitu ambacho wameshajiwekea akilini kwamba akishaingia repêchage tayari ameshafaulu? Na kuna mwanafunzi unakuta nakwambia, mimi kuanzia la saba hadi namaliza nilikuwa napita repêchage, repêchage, repêchage na nilikuwa nafaulu. Ya, ni kitu gani ambacho unaweza kushauri wanafunzi ambao wana akili au labda wana fikra kama hizo?
Ushauri ambao naweza nikatoa kama mimi ni kuwaambia wanafunzi wajiandae vizuri sana kiukamilifu, kwa sababu wanapokuwa wanaenda kwa awamu ya pili kutumika mitihani ambao walimu ambao wameandaa kwamba wanaweza karudilia, inakuwa ionyeshi kabisa kama walitumika vizuri, hawakujiandaa vizuri. Kwa hiyo na kuna asilimia wengi ambao wanarudilia hiyo awamu ya pili lakini wanashindwa tena. Lakini kwa mwanafunzi ambaye alijiandaa vizuri anaweza kafanya ile mtihani na asiende kwa awamu ya pili, asifanye hiyo repêchage. Yeah. Kwa hiyo wengi wanaweka mizaa, hawajiandai vizuri, wanajua kwamba tunaenda kufanya tu mtihani yote tutajulia pale, kuna mwenzangu atanionyesha, atanisaidia. Kwa hiyo inapeleka asilimia ya wanafunzi wengi kushindwa, na wanaposhindwa sasa walimu wanawapatia ile bahati ya pili kwa awamu ya pili waweze kufanya ile mitihani warudilie, ili waone kama wanaweza wakabahatika kuweza.
Warudilie.
Lakini sio vizuri kwa mwanafunzi ambaye anajua nini kitu ambacho kiko ndani, kitu ambacho anatafuta.
So kuna changamoto zingine zinaenda zinapitika pale.
Ndio.
Unajikuta mfano wewe ni mwalimu, alafu pale pale unapofundisha mtoto wako anasomea pale pale. Alafu kwa sababu wewe ni mwalimu na mtoto wako anasomea pale pale, au labda wewe tuseme kwamba ni headmaster na mtoto wako, kwa sababu headmaster tunajua ndo kiongozi wa shule, alafu mtoto wake anasomea pale pale. Kwa hiyo unakuta mtoto darasani hayupo vizuri, lakini unakuta mtoto anahamishwa darasa jingine. Tunaweza tukazungumza labda kuna walimu wanafanyaga hivyo, mimi mtoto wangu hawezi kufeli wakati mimi nafundisha hapa. Au labda kuna wengine wanasema, "Ah, wewe ni mwalimu lakini kuna mtoto wa rafiki yako ambaye unaona anasomea pale, unasema bana, naomba ufanye lolote lakini mtoto wangu asifeli mitihani." Unakuta walimu wanasogeza watoto kulingana na jinsi unafahamiana Mzazi wake au labda kama ni mtoto wako hivyo.
Na mzazi wake.
Hapo sasa tunaambatanisha na rushwa. Watu kama hao tunajua hayo mambo yapo na serikali inakataza. Je, ikitokea kitu kama hiko kwenye shule ambayo unafundisha wewe, ni kitu gani ambacho unafanya au labda ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa kitu kama hiko?
Kwanza mimi huu mwaka ambao unaisha nilikuwa nafundisha mtoto wa headmaster ambaye namchukulia kama vile kiongozi wangu. Na niseme asilimia ya watoto wa walimu au watoto wa headmaster ambao wanasoma kwa hiyo masomo ambayo wazazi wao wanatumika, mara mingi inatokana wakiweza wanakuwa wanasaidiwa sana na wazazi, na wengine wanashindwa kwa sababu hawafuatiliwi sana na wazazi wao. Mimi nakupatia mfano, nilikuwa nafundisha mtoto wa headmaster sehemu ambapo nilikuwa natumikia pale shuleni. Mzazi wake alikuwa anamfuatilia sana, hata kipindi nikiwapatia na mtihani wa nyumbani, unakutana mzazi akiona mambo ambayo labda mtoto akuelewa vizuri, ananiuliza mimi kwenye telefoni, kwenye simu, ananipigia simu, namuelekeza kidogo, kisha namsaidia. Kwamba nikatambua kitu kwamba huyu mzazi anamfuatilia sana mtoto wake kiasi kwamba anataka aone mtoto akifaulu, akifanya vizuri. Na yule mtoto kabisa darasani alikuwa anajituma, alikuwa anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa anaweza, na alama ambazo nilikuwa nampatia inatokana na jinsi alikuwa anatumika, si kwamba baba yake ni headmaster. Lakini kuna walimu wengine ambao wanatumia ile mjuano, mtoto wa mwalimu mwenzangu, mtoto wa headmaster, kwa hiyo nikimshindisha au akishindwa ataona kwamba mimi sifanyi nini, sifundishi vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho kiko hapo ni nini? Nimpatie alama yule mtoto afanye nini, aweze. Kwa hiyo hiyo inakuwa kabisa kitu sio kizuri, kwa sababu unapofanya hivyo unamuua yule mtoto.
Unamharibu akili.
Ya, atafika huko mbele atashindwa Kujitumainia, kujituma yeye pekee, kwa sababu amezoea kwamba kuna mtu ambaye akishindwa atafanya nini? Atampa elimu, atampa alama, atamsaidia kiasi kwamba siwezi kushindwa. Ndio mnakutana watoto wengi wana avance, wanaendelea darasa za zingine, lakini elimu ya kujitegemea hawana, kwa sababu walikuwa na walimu ambao walitumia mjuano, walitumia ikawapeleka kufanya rushwa, kwa sababu mzazi wake ni director, ni headmaster, ni mwalimu, sijui ni kiongozi wa masomo. Kwa hiyo wanatumia ile mjuano kwa kuwasaidia watoto wafanye nini? Wafaulu, lakini ni kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa ushauri mzuri ambao umetoa, lakini pia umejaribu kuelekeza watu kwamba unapokuwa shuleni, maanake tumeanza hapo mwanzoni namna ya kufundisha nini mpaka tumefika hapa.
Asante.
Ni kitu ambacho kabisa kipo very clear kwa mtu ambaye anakutazama na anakufuatilia.
Ndio.
Ni umetoa kabisa mwongozo mzuri.
Ndio. Asante.
So tuachane na mambo ya elimu, lakini pia tuingie kwenye maisha ya kawaida.
Ndio.
Licha ya kuwa mwanafunzi, Bwana Emmanuel, licha ya kuwa mwanafunzi, ni kazi zipi ambazo unazifanya pia?
Ya kazi ze mie natumika. Mimi niko musicien.
Yani wewe ni musicien, mwanamuziki.
Ya.
Yani kwenye gitaa upo vizuri?
Vizuri kabisa.
Kwenye kuimba?
Kuimba siimbi sababu sikupewa sauti ya kuimba.
Okay, umepewa kipaji cha kupiga gitaa na keyboard, kinanda pale upo vizuri.
Ya kupiga muziki Ndio. Ndio.
Ila kwenye kutoa sauti ndo kuna kipengele.
Ni tatizo kabisa.
Na tukiingia kwa Jonathan pale, licha ya kuwa mwanafunzi wa university, maisha yako ya kawaida unajishughulisha na nini?
Kawaida mimi ni fundi wa sauti, yani sonorisateur.
Manake sasa wewe ndo fundi wa sauti, vocalist.
Ndio. Ndio kabisa, mixer hapo kutumika, hizi mic hapa natumika vyote kabisa ndio nafanya.
So nataka kujua
Ndio.
kwenye utaalamu wa kuimba watu tunajibase kwenye sauti ngapi?
Kwenye utaalamu mimi sio mtaalamu wa kuimba sababu na mimi sijui kuimba kabisa. Mungu hakunipa hiyo sauti ya kuimba. Ila wengine ambao wanaimba huko kuwatengeneza kama mic waimbe vizuri, kama vile mwanamuziki wetu hapa kumpigia muziki vizuri kabisa, ile gita iliyo vizuri naifanya hivyo. Na isitoshe na mimi nipo mwanamuziki ambaye angali na ile level ya chini.
Ya chini.
Ndio, sijafikia juu sana ila ningali chini.
Maanake kwamba kazi anayoifanya hii jamaa kwamba yeye ni musicien wa kupiga gitaa, keyboard nini tofauti na wewe, na unakuwa ni bwana mitambo kuseti labda vocal itoke vizuri, useti hapa useti hivi.
Ndo kazi yangu hiyo kabisa.
Lakini pia hicho ni kipaji kizuri. So ni mziki wa kidini, wa kimungu au ni miziki tu ya kidunia? So nataka kujua kwa Bwana Jonathan pale. Mmesema kwamba pamoja na kazi mnazozifanya za kumtumikia Mungu ni kusaidia mayatima, ndo kazi mojawapo ambayo kabisa mnaipa kipaumbele. So ni mayatima ambao wa mayatima mnaowasaidia, mnawakuta barabarani au mnawafuata majumbani kwao na kuuliza, au mnafanyaje ili mjue kwamba huyu mtoto ni yatima na anastahili kusaidiwa?
Kufuatana na hiyo mayatima ambao tunawasaidia, wale ambao wapo kwenye vituo vya mayatima tunawasaidia, hata isitoshe na wale ambao wako barabarani. Sababu tunajua mtoto akiwa barabarani hivyo kama hawa wanaoombaomba ni kwamba hawana tena wazazi wala hawana ule uwezo wa kujilea. Ndio maana tunasema tuwachukulie kama vile ndugu zetu, tuwasaidie.
Muwasaidie.
Wale ambao wako kule kwenye vituo vya mayatima na wapo huko, like kuna mtu ambaye amejitolea kwao, lakini inabidi na sisi tumsapoti, sababu ndivyo Yesu Kristo ametuambia. Kama vile neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kutoka 22 sura ya 22 mstari wa 22, natuambia kwamba tusimtese mjane yeyote aliyefiwa na mume wala mtoto yatima. Sasa kwa hiyo tunaona ili tusivunje hii amri ambayo tumepewa, inabidi tuwasaidie. Yaani ni kila nafasi yoyote ile ambayo tunamkuta ndiko tunamsaidia.
Safi sana kabisa. Na pia mnapo mimi najua kwamba licha ya hivyo kusaidia, mmesema kwamba wewe bado ni mwanafunzi na Jonathan nani Samuel naye bado ni mwanafunzi.
Ndiyo.
Lakini mnajitahidi kwa kile kidogo ambacho mnapata na mnasaidia wengine.
Ni hivyo kabisa.
So tunajua kwamba kusaidia kunaleta baraka kutoka kwa Mungu. Ni ushauri gani ambao unaweza kuwashauri watu, lakini pia ni wito gani ambao unaweza kuwatolea watu ambao kabisa wanapata hela wanazipeleka kuenjoy kwenye maisha yao na mambo kadha wa kadha, lakini pia huku akijua kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada? Ni ushauri gani ambao unaweza kutoa hapo?
Ushauri mmoja ambao nitaweza kuambia watu, na ni siri moja ambayo ni kubwa kwetu sisi ambao tupo wa Kristo na kila mtu ambaye yupo duniani, ukitaka kupewa kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu inabidi na wewe kwanza ukuwe umepana.
Ndio.
Kama hampi mtu yeyote utakuwa kama vile umejipenda mwenyewe, haumpendi mwingine.
Ndio.
Na ijapokuwa neno la Mungu linatuambia kwamba tuwapende jirani zetu na tuwasaidie.
Ndio.
Sasa watu ambao wanaotufuata, hizo pesa ambazo nazo mtu kutumia pesa ambazo amepata si vibaya.
Ndio.
Ila kimoja ujue kwamba hii nusu nitatumia kwa matumizi yangu na hii nisaidie wale wengine ambao hawajiwezi ili na wao wapate kuwa na maisha, waishi vizuri. Ni hivyo kabisa. Ni ushauri ambao nawapa wote wapate kujiunga na wengine ambao wanaosaidia mayatima, wajane na wale ambao wanao mahitaji mengi ambayo hawajiwezi wenyewe.
Sawa sawa. So tukirudi kwa Bwana Samuel, kuna neno la Mungu linasema, wanakuambia kwamba tukisoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, kuna mahali panasema hebu mjaribu Mungu.
Kwa njia ya sadaka.
Mjaribu Mungu kwa kutoa sadaka ili ujionee baraka zitokazo kwake. Hivi huo msemo unamaanisha nini? Labda unaweza kufafanuaje kwa watu ambao hawauelewi?
Ya kidogo ndeza kuongea pale. Hiyo neno kumjaribu Mungu kwa sadaka, huo ni kama hata fungua milango ya mbinguni.
Ndio.
Ya kumjaribu Mungu kwa sadaka sio kutoa tu kanisani.
Ndio.
Sababu unaweza pata pesa. Unaona kanisani zote kunakosa keyboard, kunakosa gitaa, unauza ile gitaa unaleta kanisani. Hapo unamjaribu Mungu. Sababu hiyo gitaa itatumika hapo miaka mingi.
Ndio.
Na wakati unapata shida utakuwa unamwambia Mungu, kumbuka hiyo gitaa iko na ile hapo kanisani, ni mimi ndiye niliyoitoa hiyo gitaa.
Safi kabisa. Niliotoa. Kabisa kabisa.
Kungambo ya mayatima na wajane, kuna mtoto unaweza kumuokota barabarani, unamleta nyumbani kwako.
Ndio.
Hiyo ni kama sadaka, unajaribu Mungu.
Ndio.
Unakamata huyo mtoto, unamsomesha, unamuzia mavazi, anakomaa hadi anaoa, anaolewa.
Ndio.
Wakati unapata shida yoyote, utamwambia Mungu, Mungu kumbuka, kama huyu mtoto anakomaa hivi, alisoma, yuko na maisha mazuri, ni sadaka hii nilipana. Hiyo ni kumjaribu Mungu, na Mungu hawezi kukusahau hata.
Safi. Ndio kabisa. Ndio kabisa. Asante sana kwa maneno matamu na mazuri kabisa ya kufundisha, lakini pia maneno haya ni yanaeleweka kabisa. Nadhani wewe unayenitazama bado hayo maneno yanakuingia kabisa akili na moyo. Nataka kujua kwa Bwana Iberi sasa, nataka tuingie kwa undani zaidi.
Ndio.
Je, hizo kazi za kusaidia mayatima ni mtu mmoja ulianzisha hiyo project ya kusema kwamba nianzishe kusaidia mayatima, au labda kuna sponsor wanasema sijui management ambayo inawasimamia kwamba kuwasaidia, kwamba ni mimi nimeamua niweke hili kundi, muingie kwenye kundi, nitakuwa nasaidia na wapa hiki na hiki na hiki, mwende mkasaidie mayatima, au nyinyi wenyewe tu mlijiorganize mkaona kwamba hiki kitu kinafaa kusaidia mayatima?
Bo, kwanza niseme mwanzo kabisa ya huduma hii tulikuwa na maono ya kutangaza Injili kwa watu. Lakini vile kadiri tulivyokuwa tunamtumikia Mungu kwa kutangaza Injili, tukaona kwamba kufuatana na maandiko ambayo yanayoandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 2:17, aseme hivyo hivyo imani isipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo tukaona kwamba Injili tunapoifanya pasipo kuwa pamoja na matendo, itakuwa ni Injili ambayo watu hawataiamini sana. Kwa hiyo inabidi tutangaze Injili na ikifuatilia pamoja na matendo, kwa sababu na Yesu Kristo ili watu wamwamini alifanya miujiza, aliwaponya vipofu, viwete, aliwafufua watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wakaona kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, wakaanza kumfuata na wakaanza kumwamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukatumia mbinu ya kutangaza Injili pamoja na matendo pia.
Ndio.
Na baada ya hapo tukaanza kwenda hospitalini, tunawasaidia wagonjwa. Ukiingia kwenye page yetu ya Facebook utaona tunatoa misaada, tunawaombea neno la Mungu, lakini baada ya neno la Mungu tunatoa misaada, tunaenda kwa vituo ya watoto yatima, tunachukua vyakula, madaftari, makalamu, mambo mengine kadhalika, na neno la Mungu pia.
Ndio. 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 Ndio.
Yani tunaonyesha upendo, neno la Mungu pia na matendo.
Okay.
Ya.
So pamoja na hayo mnayoyafanya, lakini pia mnachukua muda wenu wa kusema kwamba huu ni muda wa kukaa karibu na Mungu.
Ndio.
Mnapanga siku za kusali, mnapanga siku za kushinda, yani kushinda pale mnasali bila kula, ili Mungu awawezeshe na kuwapa kile ambacho mnakiomba na nguvu za kutumikia vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Na mtu akitaka kujiunga na nyinyi katika kundi lenu anaweza kuwafuata wapi? Au labda mtu ambaye ataguswa na kazi zenu ambazo mnazifanya kwa kusaidia hivyo anaweza kuwakuta wapi?
Okay. Sisi tunakusanyikia Kinama, mtaa wa Bubanza, barabara ya 16, namba ya 53.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ndio sehemu ambapo tunakusanyika, na siku ambayo tunakusanyika ni siku ya pili.
Ndio.
Tunakuwa na siku moja katikati ya wiki au siku moja ndani ya wiki ambayo tunakusanyika kuanzia saa 12 na hadi saa 1:30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumechagua saa za jioni kwa sababu wengi wetu ni wafanyakazi, wengi wetu ni wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Japokuwa wafanyakazi sio wengi, lakini wengi sana ni wanafunzi ambao wako katika chuo kikuu na wengine wako katika chuo shule ya msingi.
Ni wanafunzi ya. Ndio.
Kwa hiyo tukaona hizo masaa itamruhusu kila umoja wetu hawe mbele za Mungu. Tunakusanyika, tunafanya ibada, na humo humo ndio tunapangilia mipangilio ya kwenda kufanya shughuli zetu za kutoa huduma ya kutangaza Injili na kusaidia watoto mayatima.
Safi kabisa. Okay.
Yeah.
Na mnapangilia lini kusaidia hao watoto yatima, labda kwa mtu ambaye atakuwa ameguswa, labda mtu ambaye anataka kujitolea naye kuwasaidia, mnapangilia lini ili aungane na nyinyi katika kazi hiyo?
Ndio. Ndio. Tunapangilia huduma ya kwenda kuwasapoti watoto mayatima tarehe 5 za mwezi wa 9 mwaka huu wa 2026.
26, yeah.
Tutakuwa hapo Maramvya katika kituo cha mayatima ambacho kinaitwa Emmanuel Orphanage.
Ndio.
Tutakuwa hapo kutoa huduma za Injili na pia kuwasapoti watoto mayatima kwa sababu mwezi wa 9 shule inakwenda kuanza. Kwa hiyo ni kituo ambacho mtu amefungua na akaweka mayatima pale ili watu ambao watakuwa na moyo wa kusaidia waende kuwasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi pia tumejiambatanisha pamoja na neno la Mungu ili kwenda kuonesha hayo matendo ambayo Yesu Kristo alisema tuenende pamoja nayo ili tupate kutangaza watu, kuwatangazia kwamba Yesu Kristo anawapenda.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 5 tuna hiyo huduma ya kwenda kusaidia watoto mayatima hapo Maramvya. Yeah.
So tukiendelea na kuhitimisha kipindi chetu, tukianza na Bwana Jonathan, ni neno gani au labda ni kitu gani ambacho unaweza kuongea chochote tu unachojisikia?
Ndio.
Mimi kile ambacho nitaweza kusema ni kwamba kwa wale ambao bado Mungu amewajalia neema waangalie wana wazazi wao, wala kuna mwingine ambao Mungu ataweza kuwa amechukua mzazi mmoja bado ana mwingine ambaye anamshughulikia, wala utaweza kuwa wazazi wa Mungu amewachukua, ila una ndugu yako ambaye anakushughulikia, yani kiufupi unajiweza, una uwezo wote ule. Kila mtu akumbuke kwamba kuna wale ambao nao hawana yule wa kuwasaidia.
Ndio.
Kuna wale ambao wanalala njaa na wengine hawana nyumba za kulala, wanalala barabarani huko, mbu zinawauma huko na mengine.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine ambao wanazunguka zunguka barabarani, hata gari itaweza kumgonga, ila iko naomba ili apate chakula.
Ndio. Ndio.
Isitoshe sio chakula tu, kuna mwingine anakosa mavazi, mwingine anakosa hiki na kile.
Ndio.
Tukumbuke kuwasaidia wote wale, sababu tusifikiria kwamba kikapu cha sadaka sio kanisani tu.
Okay. Na
Sababu wengi wanafikiria kwamba nikitia mkono kwenye kikapu cha sadaka kanisani, hapo ndipo nitakuwa nimetoa.
ndio.
Lakini tukumbuke kwamba huku barabarani tunakopita kuna vikapu vingi vya sadaka ambavyo tunakutana hapo, tunaacha kutoa sadaka tunapita.
Safi kabisa. Ndio.
Sasa hiyo sadaka ukipeleka tena kanisani itakuwa haifanyi tena kazi, sababu umetambukia kikapu cha sadaka hapo njiani.
Aha.
Kwa hiyo tukumbuke kwa hawa ndugu zetu ambao ni mayatima, tuwasaidie hata ukiwa na uwezo, kama vile ndugu yetu Samuel alisema, mchukue mtie nyumbani, mlee kama vile mtoto wako, na hiyo Mungu atakubariki sana. Ni hilo ndilo nilikuwa nalo la kusema.
Asante sana, nashukuru sana Jonathan kwa ujumbe mzuri ambao umetoa.
Ndio.
Lakini pia tukirudi kwa Samuel hapa, ni kitu gani nao unaweza kuongea ili tuhitimishe kipindi chetu?
Ya mimi ningeongeza hapo ni mfano. Mimi niliwahi ishi Goma. Niliwahi kwenda kwa mjane moja hivi. Nilikuwa natembea mtaani, nikasema acha nimtizame mama. Nikiingia nyumbani mwake, nikakuta alilala njala na ameshinda njaa. Watoto ukifika nyumbani unawaza wamesinzia, kumbe wamelala juu ya njaa.
Nilikuwa niko na jimi ilifika mfuko. Nikachomoa hiyo jimi ile nikapatia yule mama. Alisemaga asante sana. Akapia akaniambia nipige magoti, akaniombea, akasema Mungu kaka kila sehemu atakuwa. Usimsahau kupitia hizi hela na nifedha hapo watoto wangu wanataka kula.
Ndio.
Nataka niambie watu nyongo natusikiliza.
Ndio.
Kusaidia yatima na mjane unaweka akiba mbinguni.
Safi kabisa.
Juu hiyo kumsaidia kama itakufa na njaa. Moyo roho yake itafurahi.
Ndio.
Na atambia Mungu bariki huyu kijana, bariki huyu papa, bariki huyu mama.
Ndio.
Na Mungu hawezi kusababu kwa hiyo hata siku moja. Ingine ningeongeza hapo, hizi sadaka tunatoa kanisani ndio ni mzuri, ila tunatoa toa wengi wengi shemasa na sabia wanatia ndani ya kesi ya kanisa. Mimi sadaka kwenda ku orphelinat, tena tunabebea mayatima chakula, tunabebea manguo. Mimi naona kama ndio sadaka halisi. Juu hiyo yatima wakati atavaa hiyo nguo, kila kuivala atakuwa anasema Mungu mubariki mtu alinipa hii nguo.
Ndio.
Ndio hiyo kabisa.
Okay, so tunajua kwamba hata Biblia inasema dini ya kweli ni ile ya kuwatazama wasiojiweza, wajane, wagonjwa, wafungwa, mayatima, ndiyo dini ya kweli. So kwa kweli kutokana na ujumbe ambao umetoa ni maneno ambayo yanagusa moyoni kabisa, ndipo ya moyo kabisa yanagusa. Kama walivyowaambia, kwa mtu yeyote ambaye anaona kabisa yupo tayari kuungana nao katika hii kazi ya kusaidia mayatima, wanakuambia kwamba tarehe 5 za mwezi wa 9 mwaka huu watakuwa Maramvya kwa Samueli. Umesema kwa nani?
Emanueli.
Kwa Emanueli. Huyo Emanueli ndo ana kituo cha mayatima pale. Unaweza ukawatafuta, lakini pia wana page yao pale Facebook inaitwa Les Messagers, ndio?
Ndio.
Mnaweza mkawatafuta mkaongea nao ili muweze kuungana nao ili kuwasaidia, kwa sababu naona ni kazi nzuri sana, lakini pia ni kazi ya kupendeza. Na tunaelekea kumaliza kipindi chetu, tunarudi kwa Mwalimu Iberi.
Ndio.
Mwalimu Iberi, ni ushauri gani ambao unaweza kutoa ili tuelekee kumaliza?
Ushauri wangu au wito, naweza nikashauri kila kijana ambaye anaweza kuwa ameokoka, amemjua Mungu, amemjua Yesu Kristo au hajaokoka, tunamkaribisha kabisa katika kundi la wajumbe.
Ndio. Ndio.
Ili tupate kufanya huduma za kumpendeza Mungu, za kumtumikia Mungu.
Ndio.
Na kwanza Biblia, maandiko yanatupongeza tumtumikie Mungu sisi vijana, kipindi ambapo tungaliki na nguvu, kipindi ambapo siku mbaya hazijakaribia.
Ndio.
Kwa hiyo kila kijana, ukiwa uko mwanaume, mwanamke ambaye unajisikia kujiunga pamoja na kundi la Les Messagers, karibu sana.
Okay.
Kinama Bubanza, 6e Avenue numero 53. Tunakukaribisha sana, njoo ujiunge pamoja nasi, tutakupokea. Na pia wito ambao naweza nikawaitia kila watu ambao wanatusikia, mkijisikia kusapoti kundi la wajumbe, tunawakaribisha pia, maana kazi au huduma ambazo tunazozifanya huwa tunakuwa na changamoto ya kukosa pesa ya kupata kuonesha watu matendo mema.
Ndio.
Kama vile kazi ambayo tunaandaa tarehe 5 mwezi wa 9 ni kazi ambayo inatakiwa pesa ili kwenda kutoa hiyo msaada kwa watoto mayatima. Kwa hiyo tunawaita wote ambao mnatufuata, ambao mnatuona, karibu sana mje mtusapoti kwa chochote kile ambacho mtakuwa nacho, pesa, mavazi, daftari, vazi za shule na mengine kadhalika ambayo Mungu atawajalia, atawabariki. Tutapokea ili tuweze kuwaona wajane na mayatima tarehe 5 ya mwezi wa 9. Na pia hata media ya Akejo na msaada wenu pia unahitajika. Tutafurahi tukiona mkitusapoti, maana na mwe mtakuwa mnamtumikia Mungu. Na mniruhusu nisome katika Biblia kuna andiko moja ambayo limeniweka, limenipatia nguvu ili pia na nyinyi nipate kuwaita mupate kusaidia hichi kitu. Inapatikana katika kitabu cha Mithali 19:17 yake. Maandiko yanasema sema, amrumiaye maskini umkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Sawa.
Kwa lugha ya Kifaransa inasema kwamba amkumbukaye maskini atalipwa na Mungu. Kwa hiyo na nyinyi pia kwa tendo ile ambalo tutakwenda kulifanya mwezi wa 9 tarehe 5, mwakumbuke mayatima kwamba wapo.
Kabisa.
Japokuwa sisi tuna chakula, tuna sehemu pa kulala, lakini kuna watoto ambao wana msaada, wanahitaji msaada wenu. Hata nyinyi pia media, viongozi wa AkejoMedia, na nyinyi pia wafanyakazi, na najua kwamba mko watu wa Mungu na mna ule moyo wa huruma. Hata yule ambaye yuko na tuchukulia mapicha hapa, mwenye cameraman, naye pia anasikia. Watumishi wote wa media tunawahitaji, tunawaita mpate kuwa na kile ambacho mnaweza mkafanya ili mwakumbuke mayatima.
Asante sana.
Asante sana Mwalimu Iberi, lakini pia nikushukuru Bwana Samueli. Asante pia kwa kufika hapa ndugu Jonathan, lakini pia nishukuru wote ambao mlikuwa mnatazama kipindi hiki. Kilikuwa ni kipindi cha Elimika na AkejoMedia. Ulikuwa pamoja na mimi Felix, lakini pia nyuma ya kamera tulikuwa na Debi. Nikutakie siku njema, endelea kufuatia vipindi vinavyofuata vya AkejoMedia. Bye bye.
Kaze mu kimenyeshamakuru AkejoMedia.
Hari serivisi zitandukanye arizo
nko kumenyekanisha ibintu, ariyo publicité, Harimo ibikoresho byinshi bitandukanye.
na stage ku banyeshuri. Ibisata bitandukanye ari byo informatique de gestion, informatique de télécommunication.
informatique de maintenance,
Kaze, kaze, kaze ku kimenyeshamakuru AkejoMedia.